Kamashine kenyewe kamepiga damu miaka 80. Kanapiga usiku na mchana. Hata wakati umelala na ukiulizwa umelala kwa nini, unasema umechoka, akajachoka. Unaenda unaoga, hakaendi kuoshwa. Wewe unaenda kula, hakali kitu. Wewe unaenda kufanyiwa full medical check-up na unapimwa na unaangaliwa, yaani ni kama unafanyiwa service na unakuwa reserviced again, lakini kenyewe hakuna mtu anakaguza. Mungu wa mbinguni peke yake ndiye anakufanyia service, na Mungu wa mbinguni peke yake ndiye amekafanya kaishi kakipiga. Na Mungu wa mbinguni peke yake hakuwasaini mtu yoyote kuweka majira kuka service. Hata pasta mwenyewe angepewa hiyo madaraka, nusu yenu mungekuwa mmekufa. Atakataa na mtalipa pesa mingi. Ingekuwa biashara ya milele. Angekuwa mmoja wa ukoo wenu, mungekuwa mmekufa wote, abaki na mali. Mungu alibaki peke yake. So you are wonderfully made, kwa sababu uko na mashine ya ajabu na barabara zote zile damu inapita mpaka inaingia kwa ubongo. Hakuna mahali inakutana na roadblock. Ukiwa na blood clot ndipo uweze kuwa na roadblock. Mungu anaondoa na mwili wako unaenda na unakaa vizuri. Ikikwama tu kidogo, mshipa unapasuka na unagongwa na stroke. Ikikwama kidogo. Kwa hivyo ukijua you are wonderfully made na ujue ni Mungu amekufanya hivyo, unapaswa kumshukuru Mungu kiasi gani, mpendwa. Hebu mgeukie aliye karibu nao muulize, ni lini ulishatoa sadaka ya shukurani? Ni lini ulitoa? Na si ile tu pesa kidogo unaweka hapa kwa bahasha. Kuna tu pesa ingine tunawekaga kwa bahasha hivi, unaweka sadaka, ati unatoa ya shukurani, unatisha Mungu. Hakuna. Yaani tunasema ile inaitwa shukurani. Shukurani ya ajabu. Yaani uelewe vile Mungu amekulinda na uone vile Mungu amelinda mke wako, ama vile Mungu amelinda mume wako, vile Mungu amelinda watoto wako, and for one full year. Na hapa uliposaidiwa na fulani ukasema nataka kwenda kumrudishia shukurani kwa vile alivyonisaidia, na unapeleka jogoo wa kuku na tray ya mayai na unanunua vitu, unafanya shopping kwa supermarket kurudishia mwanadamu shukurani na Mungu wa mbinguni. Halafu mtoto wako amefika miaka 5, unaitana birthday na wote unashangilia na wanakuja na vitoto vingine vingi ambavyo havikukusaidia kupata huyo mtoto, ambavyo mtoto akiwa mgonjwa havijalete dawa, zenyewe ndio wageni wa heshima. Vitoto vinakula na kina mama wanakula, ni birthday. Haina makosa, maana hapo ndio kanuru kale kadogo uko naye. Aliyekupatia mtoto na amelinda mtoto na mkatoto kanapumua na kanavuta hewa ya mwenyewe, kanaota jua la mwenyewe, ako wapi kwa hiyo party? Hata ukipima hivi uone hiyo party na birthday yako ama ya mke wako ama ya mtoto, uulize mwenye, na unasema ni birthday, nimefikisha miaka 50 ama 45. Bidii yako ya kufika hapo iko wapi? Ni nini ulifanya ufikishe hapo? Yule ambaye amekulinda na akafanya mwili wako usigonjwe na akafanya ulipokuwa unagonjwa haukulemewa, haukufa, ako wapi? Ndio nataka niseme, elewa mapema, you are lovable than you think. John 3:16 and 17, ambayo inasema kwa maana, kwa maana, tuseme vizuri, kwa maana, tuendelee, halafu ili mbali huyo aliyekupenda. Elewa, elewa hapa, niseme kwa ufupi, you are lovable than you think. Wewe ni wa kupendwa kuliko vile unaelewa, na umependwa kuliko kale kanuru uko naye. Kina dada wote, haleluya. Kina dada wote, Bwana asifiwe. Kila mama yuko hapa, sema amina. Kina dada wote, haleluya. Na kusihi leo kwa jina la Yesu, Acha kusumbua mume wako ukimwambia haunipendi, hata nilimwaka umeisha, haujaninunulia zawadi, mara haujanipeleka nje. Yaani unakaa kama mvua ambao haikomi, unanyeshea mume wako mpaka mume wako analemewa afanye nini, ati anakutunza. Unatoa moshi kama kuni mbichi ndani ya jiko, mpaka mzee anashindwa atakaa wapi, nyumba imejaa moshi. Na huku ukitaka kumuonyesha hakupendi, na unataka, yani unatafuta upendo kwa maneno mabaya. Ka upendo kwa mume wako ni kadogo, elewa, ni kadogo, hakasaidii chochote. Atakutisha leo na amekupenda, baada ya mwezi mmekosana, atakutukana tukano ambalo ni kali kuliko kuchapwa kofi. Kuna watu wana maneno mabaya, akianza kukutusi hivi, hata shetani anasema hiyo mimi sikumfundisha, hiyo ni yake mwenyewe, haikutoka kwangu. Na ndio unakuta mwanaume anaweza kukutukana mama aliye na mama naye hurusha maneno mengine kama mishale mabaya kama mkuki. Mwanaume anaona huyu nikikaa hapa aendelee hivi chichichichi hivyo, tamchapa ngume ama kofi afe. Mwanaume anatoka na atarudi hapo saa 4 usiku, ametoka na hasira yote, na ile pesa alikuwa naye anaenda kula hoteli. Elewa, hakuna upendo. Mwanamke anaweza penda mume wake nao, au mume ampende mke wake nao, ama nyinyi wawili mpende watoto wenu nao. Unaweza karibia hata robo, hata 1/8 ya dalili, hata dalili ya upendo ambao Mungu amekupenda nao, ya upendo Mungu anaokupenda nao. Ni wewe ninaambia, ni upendo ambao Mungu anakupenda nao. Wewe umefunga mdomo, ndio ninaambia, ni wewe Mungu amekupenda hivyo. Hata yule ako hapo karibu nawe anasinzia, tingiza, mwambie bado usiku, bado utaenda kulala nyumbani. Mungu amekupenda na upendo wa milele. Haleluya. You are lovable than you think. Yaani Mungu atoe his only begotten son aje kufa kwa ajili yako. Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Ukienda mbinguni hautaimba kwaya. Maserafi wataimba, makerubi wanaimba. Hata sauti yako yenyewe ni dhambi tupu, hata mwimbile ni wakutisha. Na ukitaka kujua ni sauti mbaya, hebu jaribu uone wakati mmekuwa na kwaya 3 4, uone vile mnavyoimba. Wale wanadhani wameimba vizuri, wakiimba wameanza kiburi. Hata wakikanyaga wakimachi, tayari dhambi imeingia. Halafu unasikia, unaona tulipotoa huo wimbo, hizo kwaya zingine zote ziliingiza baridi. Kuna uovu na uasi kama huo. Elewa, kila kitu ulicho nacho hakifai. Ni Mungu tu wa mbinguni amekupenda na upendo wa pekee. Amina. Na kama umependwa hivyo, Yesu akaja akafa, nani mwingine? Na amekufa akalipa deni. Alilipa bei ninaodaiwa na akanilipia. Elewa mapema. Haleluya. Huo ni upendo wa namna gani? Sasa nisaidie, muangalie aliye karibu nawe, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe mume wako, awe mke wako, awe ni mtu humjui, muangalie tena kwa uso. Muangalie bila kuogopa, muangalie kwa uso. Huyo mtu umeangalia jinsi unavyomuona, hiyo huyo anakaa na anaitwa mtu, anaitwa mnyama wa miguu miwili. Ati huyo ndio Mungu alituma Yesu kutoka mbinguni aje akae duniani miaka 33, afe msalabani. Ati huyo tena Yesu vile alienda kuandaa makao ni ya mtu huyo. Hebu muangalie, ati huyu ndiye ameandaliwa mbinguni. Halafu muangalie ana dalili yoyote ya kwenda huko. Hata uangalie hata dalili ya kukaa kama wa Dodoma hana. Sasa ya mbinguni inatoka wapi? Huoni hana hata shughuli ya kitu ameandaliwa mbinguni. Na ndio unaona hata akiwa kanisani hukaa sura imenuna. Kama unajua wewe ni wa mbinguni, Biblia inasema furahini siku tena, nasema sasa angalia huyo nimekuambia, unaona hata sura yake haikaribii kufurahi.
Na hana dalili ya kufurahi, na hata akichekea kidogo kusmile, umwangalie unaona ni kama dalili ya kulia. Yaani hapendezi, hapendezi. Alishafinywa na dhambi, akafinywa na tabu, lakini neno linasema you are lovable than you think. Alafu ya pili, you are healthier than you think. Genesis 2:7. Genesis 2:7 inasema Bwana Mungu alipoumba huyo mtu alipulizia pumzi ya uhai katika mapua yake. Wapendwa, pumzi ya uhai iliwekwa kwa mapua yako. Swali, nani aliweka? Mujibu, mujibu, msikae hapa kukaa kuniangalia, mujibu, nani aliweka pumzi ya uhai? Ni malaika ama ni Mungu? Mungu Baba akaweka pumzi yake ya uhai kwa mapua yako. Pumzi ya uhai kwa mapua yako. Yaani maana yake wewe vile ulivyo uko na percentages za uungu ndani yako. Kuna kitu mumeelewa hapo? Na wauliza, kuna kitu hata kusikia mumesikia? Yaani wewe vile ulivyo uko na percentages ya uungu ndani yako.
Amen.
Yaani uko na uungu ndani yako.
Amen.
Yaani dalili ya uungu. Ndio sababu unaona wewe huja kanisani, unaenda kuabudu, na tukisema tuombe umeinama, halafu hata kama ataomba nusu saa utafungua macho umwangalie, uone ako serious anaomba, unaendelea tena. Yaani wakora ni wengi hata ndani ya kanisa. Wakora ni wengi. Hufungua macho na kuangalia na shangaa, halafu anaendelea tena, anafunga tena. Yaani ukora inakuzidi, unaangalia, lakini uungu inakwambia tungali kwa maombi, unaomba. Kwa hivyo elewa, pumzi ya uhai ya Mungu iko ndani yako. Sasa sikia, kuwekwa pumzi ya uhai, you have been insured for heaven. Yaani umewekewa insurance ya mbinguni. Wakati wote unapotembea, elewa pumzi ulio nayo ni ya nani? Hata kale kapanga umejiwekea kwa nyumba, ati mikora wakija uwatishe, hakasaidii. Mungu wako hapo anakulinda, hakasaidii kapanga kako. Elewa, hakasaidii. Na uelewe kwamba wewe ni wa pekee. You are healthier than you think. Pumzi ya uhai iko ndani yako. Unapokuwa mgonjwa, kwa midomo yako isipatikane neno ati niliona kweli mwaka huu, nilijua na nikaona sitatoboa. Nilijua mwezi huo juzi ninaenda. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nawekwa oxygen. Oxygen haikutoka kwa Mungu, ni ya hospitali. Elewa, nilikuwa nawekwa maji. Acha hadithi ambazo haziko. Wekwa maji, na unaweza kuwekwa maji. Na ingine we mwenyewe unajiweka, unachukua chupa hapa unakunywa yote. Si umejiweka maji chupa nzima? Na wewe unatisha watu hospitalini siku 4, niliwekwa chupa 6. Ukisikia mtu anakuambia aliwekwa chupa 6 ya maji, mwambie hata mimi juzi nilikunywa 4, jana nikanywa 3, leo nimekunywa 2. Sasa hapo ni hadithi gani anakupatia ya maji maji? Yeye aliwekwa kwa mipira, wewe umekunywa kwa kikombe. Na maji si mbaya kwa afya. Anakuambia aliwekwa oxygen na wewe umenapumua. Ni pumzi ya Mungu. Acha hadithi ya kufa isipatikane kwa mdomo wako. Hata ukilemewa kiasi gani, kataa. Lakini utakapolemewa, halafu unaanza kusema mimi naona sasa hata kama ni kwenda niko tayari, niko tayari. Mimi nimejitayarisha. Wakati wowote nikienda nimejitayarisha, maana niko na Mungu. Mtu huyo endeni mkanunue jeneza, maana anakufa. Siku ile unakubali unaenda, utaenda. Na ukikubali we ni jinga, na watoto wako unapowalea unamwambia ni jinga, hata sijui wewe ulizaliwa na nani, umekaweka mbegu ya kujua kenyewe ni kajinga. Lakini ukiambia mtoto wewe ni mwerevu, you are bright, and let me tell you, utaenda mpaka university. Na si hiyo peke yake, utakuwa hata mbunge ama daktari ama mchungaji. Umeanza kusharpen the brains za mtoto. Mambo yote ya disappointments, Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie aliye karibu nawe, you are healthier than you think. Na ndio hapa inasema kwamba unapoamka asubuhi, every morning, approach a positive teller for a positive attitude and positive thinking. Ukiamka asubuhi, approach the positive teller. Ninaposema teller, ukienda kwa bank unaona counter 1 2 3 hivi, na zingine huandikwa kwa Kiingereza teller 1, teller 2, teller 3. Teller 1 ni ya kuwithdraw, teller 2 ni ya kudeposit, teller 3 ni ya kuomba statement ya account yako, teller 4 ni ukiwa na shida zingine zimeandikwa. We ukienda kwa bank unaona counter 1 2 3 mpaka 7, na unaona ya kuwithdraw ni wapi, kubanki ni wapi. Kabla haijakuja hii ya kuwithdraw na simu na kudeposit na simu. Na nataka nikuambie, na wewe ukiamka tu asubuhi, una mwanadamu ako na teller wawili, positive teller, negative teller, hisia hasi na hisia chanya, ambayo inakupa attitude negative. Na wewe ukiamka usiangalie vile jua limechomoza, halafu kama umeapproach negative teller unajinyosha, unasema nasikia leo ni kama ni negative teller, unasema ni kama naumwa na sijui ni kwa nini, kama nililala vibaya, yaani unasikia shingo. Na saa hiyo ukianza hiyo hadithi ya shingo utasikia bega ni kama inauma, na usipochungwa utagundua hata goti ni kama limefura. Yaani unakutwa na kitu cha ajabu. Na ukitaka kujua, hata kwa simu yako jaribu, tu uingie kwa YouTube uangalie michezo, wenye kukimbia, mashindano ya mbio, mashindano ya kila mahali. Kesho ukifungua utakuta zote zimepangana hapo, maana wanajua huyu anapenda mbio na wewe ni observer wa mbio, zinapangwa. Kama umefungua nyimbo na ni nyimbo za kule ulimwenguni, zitapangana hapo. Kama ni za Mungu hivyo. Na wewe ukiapproach a negative teller, all negative things zitapangana kwako. Na hata ukitoka kwa kitanda, kiona paka amepita huko, already you are negative. Na unaweza tukana paka na hakujui na haelewi paka, haelewi hata hiyo matukano umesema nini. Na unatoka mpaka nje unaangalia, nasema kulingana na hali ya leo mimi sitafanya kazi. Hata hizi nguo nilikuwa nifue, mashine unarudisha, nguo zote umesoko kwa basin, unaweka hapo chini, unarudi kulala. Nani amekukanya? Negative teller. Ukiwa na positive teller, na ndio unatokea ukiwa positive. Ukiona jua limechomoza, nasema leo ni kuzuri, watu watakunywa juice ya ajabu. Unafikiria kutengeneza juice na unapeana kwa msichana aende akauze mahali kuna mkutano mkubwa, na jioni atarudi na pesa, na wewe unafikiria ile ingine. Sio kukaa tu ndi unajua mimi sikusoma na unajua mimi sina kazi. Yaani unatoa hadithi mingi ambayo unajua haitakusaidia. Nataka nikuelezee kwa haraka hapa, nikueleze kwamba elewa mapema, the positive teller ambaye ni positive attitude inakupa positive thinking. Hauna nyumba ndio, una kadogo ndio, usiogope. Karibuni nyumba yako itakuwa kubwa na utahama, na upange hata leo na kuzungumzia leo jioni. Panga utahama mahali unaishi. Miaka miwili mitatu unaenda kukaa kwa wale watu wenyewe. People who matter in Dodoma. Mwambie mwenzako hata kama hauna gari, gari yako inaendelea kuundwa na ndio inaendelea kumaliziwa kwa manufacturer. Gari yako itakuwa tayari mwaka kesho. Mwambie aliye karibu nawe bila kuogopa. Lakini ukiona ukimwambia anaangalia kwingine, elewa ataishi na baiskeli na atakuwa anarukia tuktuk mpaka atakapozeeka. Lakini elewa, Bwana anakubariki kutoka utukufu mpaka utukufu. Tena kila siku anakubariki. Hawezi kukutoa mwaka jana akulete mwaka huu. Na mwaka jana kuanzia Januari ulirukia tuktuk mpaka Disemba.
Tena mwaka huu umeanzana na tuktuk. Ndio hiyo inaitwa bajaji, kwetu tunaita tuktuk. Na usiporukia hiyo unarukia bodaboda, la sivyo umeenda kwa darandara. Halafu uulize Mungu ukienda kuomba, Mungu, ni mpaka lini nitaishi kurukia ndarandara? Miaka 10 nimeruka kwa ndarandara kila wakati, na ninaruka nikishuka ndarandara, ninapatikana kwa bajaji, mimi ni mteja na wote wa bajaji wananijua. Halafu kwa bodaboda, karibu juzi ningeangushwa na bodaboda. Halafu mimi ndio tunaenda na mguu, na furani nyumba zao, yeye ako na gari 3 na yeye yule mwingine 2 na mwingine. Halafu nyumba zao ni zile kubwa kubwa. Mbona yangu tu ndio nasunkumia magunia ya mahindi huko na ingine mihogo na nini na watoto kanyumba jamani. Na dunia hii ni kubwa. Usije ukasema, usije ukafikiri wewe ni maskini. Na hakuna masikini duniani. Ni wewe tu umejifanya masikini na umekubali. Mwambie aliye karibu nawe, usikubali kuwa maskini. Be positive, be positive. Sema pesa sina sasa, lakini nitazipata. Nyumba yangu ni ndogo sasa, lakini karibuni nitakaa kwa nyumba kubwa. Saa hii ninatembea kwa mguu, lakini gari langu litasimama hapa hivi karibuni. Tunapoingia kanisa mpya, hata mimi nitakuwa napaki gari langu hapa nje. Na watu wakitoa sadaka na bahasha yangu itakuwa imejaa rundo ndani ya bahasha. Si kutafuta tunoti ya 2000 na 5,000. Ukitoa 5 unasikia karibu huko karibu kukasirika. Na ni 5. Kataa, kataa. Na uweze kuwa positive na uishi ukiwa positive. Hata kama hakuna chakula, umekula tu kamuhogo ama umekula kipande cha mkate, naambia tumbo ni leo tu. Tulia. Kesho utakula mpaka ushindwe, itabaki hapo. Wapendo, haleluya. Halafu hapa nasema in Jesus nothing is too hard to achieve. Be like your Father in heaven. In Jesus there is nothing that is hard for you to achieve. Halafu nasema be a friend of God in real like Enoch. Enoch alikuwa anatembea, akitembea alikuwa anapumua maombi. Yeye alikuwa anapumua maombi. Enoch mwenyewe alikuwa anapumua maombi, na kila dakika maombi. Alikuwa rafiki wa Mungu. Mungu alikuwa anatoka mbinguni anakuja duniani kutembelea Enoch. Kanisa hili liko na watu zaidi ya 2000. Nani alitembelewa na Mungu leo na kesho, na unakuta Mungu amekuja kwako? Hata siwezi na hakuna haja ya kuuliza, maana hata wewe unajua haja kutembelea. Ni siku ingine tu ulisikia tu nyumba ni kama inaanguka, halafu ulipofungua na kuangalia ukaona hakuna kitu, ukaenda ukalala ukasikia tu, halafu mkaambiana labda ni malaika. Yaani mambo ya labda labda. Acha. Yeye alitembelewa na Mungu, walikuwa anatembea na Mungu, na mpaka Mungu akaona kuliko awe anafanya hizo safari zote kutoka mbinguni kuja kutembea na yeye na wakae na yeye, akaja akamchukua. Enoch hakuonja mauti. Enoch ako mbinguni. Enoch amekaa miaka mingi duniani na akakaa mingi mbinguni. Na wacha niwaulize, ni wapi mlisikia Enoch alihubiri alipokuwa duniani? Wale mna hadithi kidogo, mnaelewa Enoch. Si yule Enoch hapa kanisani, naambia Enoch wa Biblia. Wapendwa, haleluya. Ni nani ameshasikia? Ni wapi mlisikia Enoch amehubiri? Hakuhubiri, hakuwa na saa ya kuhubiri, hakuimba kwaya, hakuwa mzee wa kanisa, hakuwa pasta, hakuwa chochote. Enoch alikuwa tuna kazi moja duniani, maombi. Na amekuwa recorded in the Bible, maombi. Na alikuwa rafiki wa Mungu, maombi. Na kwa sababu ya maombi akachukuliwa. Nuhu akahubiri miaka 120, hakuchukuliwa. Ndio ugundue kuna, na sisemi Nuhu si rafiki wa Mungu, hata yeye alikuwa rafiki ya Mungu. Lakini elewa na uone Sasa nikuuliza na niulize kanisa, vile mmekaa hapa, nani ameshaomba leo mara 10? Inua mkono. Mara 10, na uwe mwaminifu, inua mkono. Tangu asubuhi mpaka saa hii, nani ameomba mara 5? Uwe mwaminifu, mara 5. Yaani masaa 12 na hata mara 5 haujaomba. Sasa yule ambao unaenda kwake na ndio mwokozi na ndio mpenzi na ndiye ana haja na wewe na ndiye alikufa kwa ajili yako, hata masaa 12 haujaongea na yeye hata mara 5. Na ukumbuke mlipokuwa mnaoana na mpenzi wako wakati wa courtship, kama mlikaa sehemu moja, siku haiwezi isha hamjaonana, mnaonana mara mbili tatu kuongea. Na kama ni wakati wa simu, wale ambao walichumbana miaka yetu hakukuwa na simu, wale mmechumbana wakati wa simu, munaandikiana karibu kila dakika, munapigiana karibu kila wakati, na mkikutana munaongea kana kwamba ndio mumekutana yani ndio mumekutana, mmeongea wanawa, na mumesimama mahali barabarani hamuchoki, na wanaopita hamuwaoni, upendo umewakumbaza, ndio unasikia love is blind, na mnaongea mpaka watu wanashangaa, tuliwapata hapo tukienda, tumewapata hapo tukirudi, na hata nyinyi hamjui nani waliwapata, mumesimama. Yaani ujinga wa kupendana ni ujinga ambao unagiza totori. Yaani unaona watu wamesoma lakini ni wajinga. Wako hapa kwa mti na ni kanisani hapa nje wanaongea, kwaya inaimba ndani hawana habari, wanaongea na halafu wanacheka na kuangaliana, halafu dada kanajikunja kunja kama kapaka, na ni vile tu wamesimama. Sasa imagine wangekuwa mahali atawekelewa mkono, anasikia kama bingu imeteremuka. Baada ya kuoana mufike nyumbani, baada ya mwaka lile mkono ulikuwa unawekelewa ukicheza utachapwa kofi. Ndio ugundue hii ilikuwa upendo ya kukudanganya. Lakini elewa, Mungu wetu ni wa ajabu. Anakuvalue wewe ukiwa wa pekee na uweze kuwa rafiki wake kama Enoch. Our greatest friend on earth and in the whole universe ni Yesu Kristo. Na upendo wake haubadiliki wala hawezi kuzeeka. Na hapa ndio nataka nikuelezee kwamba once you partner with God, you will definitely work in this world as your Father in heaven does. Mtu yoyote rafiki ya Mungu, kazi lazima ufanye. Na vijana hii msikie, tuna vijana wanazoea, maana baba na mama wana mali. Unadhani kazi yako ni kupewa pocket money na ukienda shule kufanya hii. Elewa hata wewe mama, elewa hata wewe baba, kila mtu afanye kazi. Biblia inasema kazi ifanywe siku ngapi? Wewe ni maskini, maana the 6 days 24 hours every day haujafanya budget yake. You waste a lot of time. Lakini if you partner with God, Mungu alifanya kazi siku 6 akastarehe ya 7. Sasa unangojaje kutajirika na ufanyi kazi? Mentality ya kufanya kazi. That is Genesis 2 verse 15. Mungu alimpatia Adam kazi ya kufanya. Na ndio ukiona wewe ni maskini, elewa shida mahali iko. Alafu once you partner with God, you becomes rich spiritually, mentally, with peace of mind and physically fit. Once you partner with God. Enoch hakuna mahali tulisikia akiwa mgonjwa. Nataka nikutangazie leo, ukimfanya Mungu kuwa rafiki yako, magonjwa yote ya Misri itashindwa. Magonjwa yote ya Misri inashindwa kwa jina la Yesu. Wapendwa, magonjwa yote ya Misri inashindwa kwa jina la Yesu. The moment you partner with God, hata kubali partner wake awe mgonjwa, na hata furahi wakati unaumwa na unakuja kuonwa hospitali. Hiyo atakanya na atakemea. You will be protected.
You are protected. And let me tell you, elewa, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yako, ukiwa partner wa Mungu unatajirika. Ukiwa partner wa Mungu unatajirika. Unatajirika kiroho, unatajirika kimawazo, unatajirika kimwili na unakuwa na mawazo safi. Mungu hata kuruhusu ukae na mawazo machafu. Mumekaa hapo na dada na ameondoka, dada ameondoka, wamama wawili hapo wanaangaliana na wanamwangalia akienda, mawazo chafu wanaongea. Mnaona yule ndugu anakuja ameweka shangingi hapa V8, halafu mke wake baadaye naye anakuja na anakuja na haria. Mnaangaliana, hii pesa yote hiyo unaona hii, elewa si ya mshahara. Mnaanza kurogana. Mwingine hata nilisikia alisema na aliongea maneno machafu kuhusu Mkristo mwenzake, akasema hii ni Illuminati, hii ni Illuminati. Huwezi pata hii pesa yote hivi, ni Illuminati. Sasa wewe unaongea juu ya Illuminati, si utueleze vizuri ulijuaje? Kama kuna pesa ziko huko ulijua namna gani na ukarudi we mwenyewe mikono tupu? Acha kuroga watu kwa sababu ya bidii yao. You must work. Partner with your God. Ungana na Mungu wako awe partner wako. Acha kusumbuka kutafuta watu ambao mna partner nao, halafu pesa kampuni inaanguka, mnarogana, mnapelekana polisi, mnapelekana wapi mpaka kotini. Wewe partner na Mungu uone vile utakavyobarikiwa. Once you partner with God, your family will be highly protected by angels. Zaburi 30 fungu la 7, 34 fungu la 7. Mahali ye mwenyewe anasema namna gani? Soma.
Hufanya kituo.
Rudia tena.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazunguka wote wanaomcha Bwana na kuwaokoa.
Amen.
Mpendwa, mwangalie tena jirani yako yule mko naye, halafu unisaidie kumuuliza, uko na bodyguard wako hapa? Halafu uangalie sura yake. Hiyo ni sambuli ya kuwa na bodyguard, uangalie. Hiyo ni sambuli ya mtu ya bodyguard, hata vile alivyo. Mungu alijua na Mungu anajua, hawezi ajiri hata sungusungu, si bodyguard. Hata nyumbani hauna sungusungu, hauna watchman. Ni kibao tu umehapo hapo, umbwa kali. Na kaumbwa kenyewe ni kakubwa tu kuliko paka na saizi kidogo, ambaye hata akisikia geti imefunguliwa kameenda, maana kanajua hii vita akawezi, kameenda. Na umbwa wengine hata hujaandika umbwa kali, wako tu kwa kijiji wanajitafutia kukipambazuka, wanaishi kutafuta. Na wengine unakuta hata nyumba yenyewe, hata geti yenyewe haifungiki, na hata mlango wenyewe hauna njia. Elewa, hakuna mtu anaweza kujilinda duniani. Mimi naishi pale Nairobi, pale Thika, mji wa Thika. Na ajabu, siku moja rafiki yangu alivamiwa na majambazi. Alivamiwa, tajiri, nyumba kubwa ya kifahari, geti pale kubwa ambayo inafunguliwa na remote, inafinywa, geti inajifungua. Na yeye akiwa mbali anapiga simu, akikaribia anatoa remote, anafinya gate, inafunguka. Ligari kubwa linakuja linaingia. Kama mama naye alishaingia ama ako nyuma na remote yake. Halafu ana wapishi watatu. Halafu ana kampuni ambazo security companies ambao wanamlinda na wazee wako hapo. Lakini wezi waliamua pamoja na hiyo gate na hiyo maisha wataingia huko. Pamoja na kufungua na remote wataingia. Walikuja wakuta geti imefungwa, upande wa nje wakaweka mawe, Wakaangalia juu, wakakanyaga, wakaona upande wa ndani wale watchmen, wale security men wako chini pale na kuna moto wanaota. Sasa na unajua kawaida ya security men wana bakuli kichwa kama za wale wanajenga. Sasa walikuwa na bakuli hizo, lakini sasa wanaota moto, wameweka bakuli chini. Na wezi ni werevu, wanaenda wakati kuna baridi, wakati kuna manyunyu. Wameangalia wakaona, na walijua huo ni mtindo. Na wenyewe walikuwa wamebeba mawe yale makubwa ya kujenga. Mmoja alikuwa na jiwe, huyu mwingine na mwingine wa kumpatia, wamewekelea mawe. Halafu walikuwa wamebeba damu kutoka kichinjio na polythene paper. Wakaangalia upande wa ndani, hizi ndume mbili zinaota moto na zinaongea hapo. Wale wakakanyaga hapa, wakafika pale juu. Huyu akapewa ile damu, huyu akachukua lile jiwe. Hakupiga mtu na jiwe, alimwangushia tu. Hakutaka afe na hakulenga kichwa. Jiwe liligonga yeye kwa bega, lakini lilipita na sikio. Kagongwa kwa bega, ni jiwe likubwa. Na wakati jiwe linashuka, huyu naye ile damu aligonga na nguvu huyu mwingine kichwa. Ilikuwa kwa karatasi ya polythene. Damu yote ikaruka kwake na kwa huyu. Walipojiangalia ni damu kila mtu, waliamuka mbio. Silaha zote waliacha hapo, mbio wakielekea kwa ile nyumba, mbio wakiitana, na wakajua kitambo wamefika kwa nyumba wafunguliwe watapatwa. Wakazunguka nyumba upande wa nyuma, maana wanajua mahali kuna kamrango kadogo kakuingia kwa shamba. Wakaenda kwa hiyo kageti, wakakanyaga, wakaruka, wakipiga yoe. Walienda na wamewekwa hapo na kampuni. Maana huyu alipoona vile huyu damu imemjaa, na akijiangalia vile imemjaa, na jiwe ambalo limemgonga bega na sikio limefyekwa, ile mbio walienda si kidogo. Magaidi wale wakora wakaingia. Waliingia, walikuwa na mashini, waka ile grill, ile gate kubwa wameweka tu, waliconnect grrrr, grill yenyewe kimrango kikawekwa kando. Wakaingia. Kufika mpaka pale kwa mlango, na ni jioni saa 2:30. Kufika pale kwa meza, walienda kwa dirisha hapo, halafu wakagonga gonga dirisha. Kumbe walikuwa pale wenyewe ndio wako kwa dining wanakula. Mzee yuko, mama yuko na wafanyi, yani watoto wa nyumba yao na msichana wa kazi. Wakagonga kwa dirisha. Halafu kusukuma sukuma, kumbe ilikuwa imerudishwa ikafunguka. Wakasema fungueni, tuko na majukumu hapa, maana tunataka kichwa cha mzee. Hata wewe usikie kichwa kinahitajika na ni wanaume, na unashangaa watchmen walishatoroka na kule ndani hawakujua, wametoroka na hawakujua, na sasa wanatangaza kichwa hapa kwa dirisha. Mwanaume aliamka mbio mpaka ndani, akaenda akatoa pisto. Alafu wakati anatafuta pisto kutoa, tayari kumbe hao wanaongea kwa dirisha na wawili wako kwa mlango. Grrrr. Milango ya chuma unatisha watu nayo. Brrr. Wakaingia ndani. Mwanaume akiwa ndani akasikia watu wako kwa meza na wanasema tunataka kichwa cha mzee. Mama ndiye alisimama hapo akiwaambia natoa shilingi 50,000 na tafadhali, akaanza kuteta na akasema ataongezea. Mwanaume mmoja akamwambia, mama, usituharibie wakati, tumelipwa pesa nyingi kuliko hii 50. Mpaka hapa tunatoka na kichwa cha mzee. Mzee akiwa ndani akasikia wamelipwa na akasikia kichwa bado kinahitajika. Akatoka mbio kutoka bedroom akaingia kwa choo. Sasa ako na pisto na anahangaika bedroom mpaka kwa choo, maana wenyewe wako huko. Alipoingia huko kwa choo akasikia wengine wanakuja wakimtafuta. Msichana wa kazi alitokea jikoni na aliacha amefinya alarm, king'ora inalia, Akakimbia kwa jirani, akasema wazi wamejaa. Halafu jirani akafinya king'ora, watu wote wakasikia. Wezi wakiwa hapa mezani wakasikia king'ora na king'ora pande ile ingine. Mzee alishatoka kwa choo, amerudi bedroom, ameenda chini ya kitanda. By the time watu na king'ora zinalia, wezi wakatokea jikoni, wakaangalia upande yule, wakarudi kwa geti tena vizuri, wakarudi kwa geti. Gari lao lilikuwa pale, wakaenda. Mzee hakuguzwa, watu wakaja, na hata msichana wa kazi akarudi na jirani, wakatafuta mzee, akaitwa, akatafutwa. Ndio wakaenda kwa choo, wakakuta pisto iliachwa kwa choo. Yaani una pisto na ameiacha kwa choo. Akatafutwa mpaka chini ya kitanda, huko ndio alitolewa akiwa halfway dead. Yaani alikuwa amestuka mpaka ni kama amezirai. Kichwa, yaani umetangaziwa mara mbili tatu kichwa na wako kwa nyumba. Alikufa nusu. Na ukweli walimchukua wakampeleka hospitali. Pisto yako haitakusaidia, elewa mapema. Pesa zako hazikusaidii. Mzee huyu ni tajiri, pesa zilijaa kwa benki, hakuna hata sumuni ilikuja. Na ng'ombe walikuwako, hakuna ng'ombe aliwika kuitana. Kuku hakuna hata moja. Na alikuwa by then na kuku zaidi ya 6,000 ambazo ni za mayai. Kuku wote wamerara, wamekula, hakuna hata kamoja kaliitana. Kama si huyu msichana wa kazi, haikusaidia. Pisto yenyewe haikufiatuliwa na mtu yoyote, na mzee mwenyewe amekufa nusu, akapelekwa hospitali, kwa hospitali walisema ni shock. Hiyo hadithi ingine nitawamalizia siku hiyo ingine. Kile ambacho hapa nataka kukuambia na kwa ufupi ni kwamba juana na Mungu wa mbinguni. Hivi karibuni Yesu anarudi, na akirudi tunaenda mbinguni, lakini hatuendi wote. Wale tuko hapa wote hatuendi wote. Ombi langu mimi Njuguna ningehitaji na ninaomba twende na nyinyi wote katika ufalme wa mbinguni. Sema amina. Mwambie jirani yako, ninaomba twende na wewe mbinguni. Lakini mbinguni hakuna magendo. Unaweza rukisha mtu kwa laini, unaweza hata kufoji vitu na signature, lakini kwenda mbinguni you cannot forge it. Na huwezi pita magendo. Na Mungu mwenyewe akisema, elewa, yeye si mwanadamu. Akisema amesema, na yeye sio kama wafalme wa dunia. Mfalme atasema na atageuka. Mungu wetu hageuki. Aligairi tu kule jangwani aliposema atawamaliza huko jangwani. Musa akasumbuana na yeye, Musa akafanya kesi na yeye, mpaka Musa akamwambia, kama hutawasamehe futa jina langu katika kitabu cha uzima. Yaani Musa aliargue na yeye na akaona waachane milele, futa mimi nipotee kama hawa. Neno la Bwana inasema Mungu akagairi. The only man on earth aliyeargue na Mungu. Na hii ilikuwa ni breakthrough prayer ya Musa. Na Mungu akagairi, kamwambia, na alikuwa amempa ofa. Mungu alimpa Musa ofa ya milele, nitawamaliza wote na niumbe wengine kwa jina lako. Yaani kwa jina lake Musa. Is a great offer. Na akamwambia kamwe usijaribu, sitaki hata moja kwa jina langu, na kama hutawasamehe futa jina langu. Angekuwa mimi Njuguna na kweli niambiwe wataumbwa wengine kwa jina langu, na hawa magaidi wananisumbua hapa kuitisha nyama, kuitisha maji huko jangwani, na wanalete fujo, ningemwambia Mungu, jina lako litukuzwe, maliza wote na niondoke, ili nione wakimalizwa waumbwe wengine kwa jina langu. Imani yangu kidogo ukilinganisha na Musa. Na uelewe ni yeye peke yake aliyejitolea, na Mungu akishasema ni hiyo peke yake. On one occasion aligairi, lakini akamwambia Musa, basi wacha twende, wacha waende safari. Na akasema nayo Kanaani hawataingia, ni watoto wataingia. Aliwamaliza njiani by installment. Na ili Musa asimletee shida, alitangulia na yeye. Kampeleka mlima Moab na akaonyeshwa Kanaani na akaonyeshwa huko ndio wataenda, lakini wewe hutaenda. Alivunja amri zile 10, ile vibao mbili. Lakini alipokufa akafufuliwa na akaenda mbinguni. Haleluya. Na Mungu akajua Musa ana msimamo. Sasa elewa, Mungu huyu huyu, elewa, anauliza wakati dunia imeshikwa na ibilisi shetani, na hapa wamejua na kuna watu wanawekwa chapa ya mnyama leo na dunia yote inatayarishwa. Swali ni hili, uamuzi wako ni upi? Maana shetani hachezi na wewe na Mungu hachezi na wewe. Hapa inatuambia hakuna atakayepokea chapa ya mnyama mpaka sheria ya dini itakapopitishwa ili kusimamia kuabudu kwa sabato bandia ambayo tayari imekuwa voted last year but one November, wakiwa kule Europe wakiongea juu ya climate change. Wakasema kwa ajili ya climate change tuweke one day kando ambayo itakuwa ni first aid ya kuweza kuokoa dunia kwa climate change. Maana dunia inakuwa jangwa hectares 33,000 kila mwaka, inaendelea kuwa jangwa. That is climate change ambayo vyakula havikui. Kuna shida kwa sababu ya pollution. Wanadamu wamejaa dunia na wanasema ikifika 2050 dunia haitaweza kujisustain. Wanadamu watakuwa wengi, chakula hakuna, kilimo kitazorota. Na kumbe hii yote ibilisi ameitumia huko ndani ili sabato bandia iingie, na already imekuwa voted. Biblia inatabiri kuja kwa umoja wa dini utakaojaribu kuunganisha makanisa na serikali. Ndio niliwaambia one world religion is coming hivi karibuni, na dini itakuwa moja whether we like it or not. Na kama hutataka hivyo, kaa vile unavyotaka. Na dunia nzima serikali moja. Nasikia kuna parliament ya dunia inaitwa World Parliament. Na ukitaka kujua, ingia kwa Umoja wa Mataifa ujue, uone the World Parliament na uone wamekaa vikao. Ukitaka kujua, soma kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation, ikuonyeshe hata vile World Parliament wamepanga. Kutoka World Parliament tunakuwa na regional parliaments. Regional parliaments. Dunia imegawanywa mara 10. Hiyo nitakuja kuonyesha na nitakuja kuambia vile imegawanywa katika 10 different regions. Na kutoka kwa regions tunakuwa kwa national parliament, then tunakuja kuwa na local governments katika jina la counties. Hiyo inaleta mtiririko mzuri wa kutawala dunia, na inasema watu wote watakuwa registered, watu wote watakuwa monitored, watu wote watakuwa registered. You are registered, you are monitored. Halafu hiyo yote itakuwa inaangalia na unajulikana kwamba ukitajwa tu na ile alama imewekwa ndani yako, yote inaonekana. Una mahali utatoroka, na usitishe watu utakimbia Kilimanjaro. Huko kumewekwa kamera za kutosha. Hata ukija tu unaelekea huko wanakuona ndio yule anakuja. Utaona askari huko na spika, unaulizwa unaenda wapi, na wewe unashangaa msitu unaongea. Hiyo kitu tumekuwa nayo hapa kwetu inaitwa Shakahola kule Mombasa. Alafu walikuwa ndani ya msitu. Drones zilipita juu, drones zilipita juu, walionekana ndani ya msitu kule wamekaa na ndani ya msitu drones zinawapiga picha na zinaona mbali. Mwanadamu, nataka nikuambie, acha ujanja wako. Hapa kuna formula mbili: umpokee Yesu, uwekwe muhuri wake bila mchezo, la sivyo kaa tayari kwa alama ya mnyama, huna njia ya kutoroka. Na kama mambo hayo yote mawili huyataki, siri ni moja: kufa saa hii. Ufe, uondokee hii maneno, ufe na ujue umekufa ukiwa upande wa alama ya mnyama ama upande wa Mungu, hausaidii kitu.
Lakini be ready to face it, it is coming. Na ndiyo hapa inasema, yani dini zote zinaungana. Halafu unasikia naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Vile chapa hii inavyokuja sitawaambia. Kwa ukweli sitawaambia, lakini maana ninarudi hapa kwa makambi nitawaambia wakati huo, lakini si hapa. Ndio ujue vile chapa ya mnyama inavyokuja. Na ajabu, wakati watu wanawekwa chapa, inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Halafu akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Halafu and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Biblia inasema hiyo sanamu ya mnyama itafanya watu wote wote ambao hawataweza kuisujudu wauawe. Na hiyo ndakuja kuwaeleza maana yake. Uhuru wetu wa kihistoria utapingwa. Maana yake hapa ndipo ndio sasa namalizia hii sehemu nikwambia, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili naye aihesabu hesabu ya mnyama huyu. Revelation 13 verse 18. Hapa ndipo penye hekima. Kama una akili, wanawali walikuwa 10, watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa werevu. Hapa ni wanawali watano. Muhesabu hesabu ya mnyama huyu, mujue tuko wapi. Wanawali wapumbavu utakutwa. Kukaa ndani ya kanisa peke yake haikusaidii. Kukaa tu, umekuja asubuhi na unakaa hapo ndani ya kanisa peke yake ni sawa, imekuokoa kutokaa nje kule kuna walevi, lakini kukaa ndani tu, yaani kukaa tu, kukaa tu. Mwambie jirani yako kukaa tu, yaani unakuja kanisani kukaa tu, hauimbi kwaya, wamama wakiitwa hautokei, vijana wakiitwa hautokei, wanaume wakiitwa haupo, kwaya ikiitwa haupo, kukaa tu. Hata ukienda kwa nyumbani, enda kwa kioo ulize Mungu, mimi huenda kanisani kukaa tu, wewe ni nani? Kwaya ikiimba hauimbi, wamama wakiimba hauko, halafu wakiitwa twende tukaalike watu, hualiki hata mtoto. Halafu wanaume wakiitwa haupo. Swali ni hili, uulize Mungu, mimi Mungu ni nani? Kukaa tu. Ngoja, hapa inasema ukiwa na akili hesabu hesabu ya mnyama huyu, maana yenyewe ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. 666. Inakujaje? Hiyo imekuja kwa njia zake, inakupata. Si kwamba utaandikwa hapa 666 kama vile inavyotajwa hapa kwamba ni 666, maana hizo zinaitwa namba za utawala wa mnyama. Hapa ndio hii 666. Na watu wa Mungu wanawekwa muhuri wa Mungu ambayo ni Sabato. Sabato ambayo ni siku ya saba. Na ujue kabla haujazaliwa Sabato ilikuwako. Kabla haujazaliwa unaambiwa mnyama ulikuwako. Ni nini utabadilisha? Pamoja na digrii zako zote, pamoja na kuelewa kwako, hii tumeikuta. Pastor Bina yuko pale nyuma, ni mhubiri wa miaka mingi. Na ukweli akizaliwa na alipojua mambo ya Sabato, alikuta Sabato hapo. Na hata akakuta hata na muhuri hapo. Akakuta pia hiyo 666 iko. Uliza profesa wangu hapa, Dr. Arideki kutoka Uganda. Nikisoma Bugema alikuwa ndio vice chancellor wa Bugema nikisoma university. Na hii ukweli aliamini, maana aliikuta.
Wewe umetoka wapi wewe? Juzi tu na kujua kwako, halafu unajaribu kurukaruka kwa mafungu ya Biblia, halafu unajifanya. Na ukisema amri ilimalizwa na Yesu pale msalabani, ulikuwako? Alimaliza ngapi akaacha ngapi? Elewa amri imesimama zote 10. Elewa muhuri wa Mungu ni wa milele hapa duniani mpaka mbinguni, and the whole universe. Na hii elewa mapema, maana kesi inayokuja, Petro anasema, Petro mwenyewe anasema, Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu na ujuaji wake potelea mbali. Na ndivyo Yesu anauliza, nani huyu anataka kupigana nami? Nilimaliza vita ya msalaba, sasa hii ni vita ya imani. Nani wewe utapigana na yeye? Ni nini unaweza kusema? Nani atasimama katikati yako na Mungu? Na ndivyo anakuambia kabla vita haijaanza, kabla kuangamia kwako hakujakuja, ananyosha mkono, anakuambia njoo mwanangu, tusemezane. Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu, nitakuosha zitakuwa safi, na utakuwa wa pekee. Yesu anakuita. Yesu anakuita kwa sauti ya upole. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Inamisha kichwa chako. Jiombee. Jiombee mwenyewe, jiombee. Jiombee na ujihoji, jiombee. Mwambie Baba wa mbinguni akusamehe, jiombee. Na Baba wa mbinguni anakujua usiku na mchana na njia zako, jiombee. Mahali ulipo unapojiombea, hebu piga picha ya nyumba yako, vile mnavurugana ndani ya nyumba, uone kama wewe ni mtu wa kwenda mbinguni. Jiombee. Hebu angalia biashara zako na mshahara wako, vile unaharibu pesa hapa na pale, na zingine unazitumia kwa njia mbaya. Hebu angalia, jiombee, uulize. Kwa pesa, wewe ni menemene, tekeli na peresi. Kwa nyumba kati yako na mke wako na watoto, vurugu na kelele na makasiriko isiyo na maana. Jiombee. Unakaa hata kwa nyumba kwa huo mtihani ni menemene, tekeli na peresi. Kanisani yenyewe hakuna kitu unasaidia, hakuna kitu unafanya kanisani. Angalia yale masaa unaingia kanisa, yale masaa unatoka. Halafu uone masengenyo ambayo imejaa kanisa, uone wewe ni mmoja wao. Wewe ni menemene, tekeli na peresi. Jiombee. Angalia ukoo wenu, ni nani anaweza kuamini aje kanisa kwa ajili yako? Kwa sababu tabia yako inatisha mpaka wa nyumbani, na wale ni makafiri, inawasongeza mbali. Jiombee. Halafu uulize ni kazi gani kwa kanisa unaweza fanya na ni gani ulikuwa ufanye na hukufanya. Jiombee. Halafu uangalie hata kualika peke hata mgeni mmoja na bado huna habari. Jiombee. Na ukishamaliza kuomba, kama unaelewa una mahali una kasoro na huwezi kwenda mbinguni vile ulivyo, utasimama. Lakini kama unaelewa uko 100 kwa 100, Yesu akija wewe ni straight na mbinguni, ubaki umeketi. Lakini ukielewa una kasoro ambayo inapaswa kurekebishwa wewe mwenyewe, usiangalie watu kama watasimama, maana ni wewe unaenda mbinguni, utasimama mwenyewe. Maana tunataka kufanya maombi na mtu wa aina hiyo ambaye anajiona na anaona makosa yake na anaona na dhambi yake na anaona. Lakini wale hamuna hatia mahali popote, hauna shida, tafadhali usisimame. Wache tu wenye dhambi wanaojiona ni wenye dhambi, wanamhitaji Yesu, wasimame peke yao. Na mkiwa vile mlivyo, wale mmesimama, wale ambao wamebaki kwa viti, Wakiwa wamebaki, nyinyi mmesimama, msonge hapa mbele, tutaomba kwa ajili yenu. Mpaka hapa, msimame mpaka hapa, msipite hapa. Msonge hapa mbele ili uwekwe mbele za Mungu kwa njia za maombi. Msipite hii laini, mkae hapa. Wache tu wale ambao hawana hatia yoyote, hawana shida yoyote na Mungu, ambao hata Yesu akija saa hii wataenda, hao wabaki wameketi kwa viti. Hao wengine msonge hapa mbele na usipite hapa, ili tuweze kuomba kwa pamoja. Wakati Yesu anapouliza na ananyosha mkono, ananyosha mkono wa upendo, mkono wa ukombozi kwako. Hivi tulivyo hapa, mkiwa mmesimama hapo tutaomba. Lakini hata hivyo, wageni ambao wamealikwa leo, tutawaombea maombi ya pekee. Na mtu awaye yote ambao angehitaji ubatizo, tutakuwa na ubatizo Sabato hii. Wale wanahitaji, na kundi kubwa litakalobatizwa. Na kama uko hapa na unaambia mbingu, mimi nataka kuoshwa na damu yako, na nataka niwe mmoja kati ya wale wataingia mbinguni, ili hata roho yako ikizimika kesho au kesho kutwa, Roho wa Mungu atakuwa alishakubatiza. Usiogope, usonge hapa mbele, tutafanya maombi na wewe. Songa hapa mbele kama wengehitaji utayarishwe siku ambazo zimesalia, na Sabato tutakuwa na ubatizo kwa ajili yako. Na mgeni yoyote pia aliyeko hapa, pia ungana nao uje hapa mbele, usiogope. Usinipite Mwokozi, unisikie. Njoo hapa mbele. Wachungaji walioko hapa, songa tu, mngekuwa mmefika kuwapokea walioko hapa mbele. Asante sana kwa kuja, Mungu awabariki. Asante sana. Njoo bila kuogopa, uzima wa milele ni wako, usiogope mwanadamu. Njoo, maana ni wewe, na ni wewe utakayebatizwa, ni wewe unatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Usiogope mwanadamu. Njoo hapa mbele. Kiti chako cha rehema tuimbe, tuimbe kwa nguvu. Ema na kitazama na goti napiga pale, nisamehewe. Endelea kuja. Kama uko hapa upande huu, njoo wakati tunaimba. Yesu anakuhitaji. Kama uko hapa, usifanye moyo wako kuwa mgumu, njoo tuweze kuomba nawe. Kama uko hapa, njoo, maana Baba wa mbinguni anakuhitaji. Kama uko hapa, usifanye moyo wako kuwa mgumu, njoo tuweze kuomba na wewe. Bila kuomba, njoo bila kuogopa. Songa hapa mbele, maana Baba wa mbinguni anakuhitaji. Kuna furaha kubwa mbinguni. Wakaribisha hawa dada wanaokuja, wasimame laini hii hapa mbele, usiogope. Songa hapa mbele. Kuna mwingine atakuja. Wewe tu umfariji, sina mbingu. Mpokee, mpokee yoyote ambaye anakuja. Na wewe mahali umesimama, ukisikia mtu anakuja, usikae kama mlango, fungua mwanya apite aje hapa mbele. Bwana, Bwana, naomba nisikie unapozuru wengine, usini.
Naita mwito wa mwisho ili tuombe. Ikiwa umesimama hapa na mahali ulipo na wewe ni shahidi, uliteleza ukarudi nyuma, jina lako lingali katika kitabu cha kanisa, haisaidii kitu, ni karatasi imeandikwa jina, mbinguni haupo. Yesu amenyosha mkono na anakuambia mwanangu njoo. Unaelewa kabisa uliteleza ukarudi nyuma. Nafasi ndiyo hii, uje hapa mbele. Na usiogope mwanadamu, mimi Njuguna sitakuuliza. Kuna dhambi ulifanya ni kweli na inajulikana mbinguni. Na kila mara Yesu anasikia uchungu kwa alama za misumari kwa sababu ya dhambi hiyo uliyofanya. Ibilisi anashangilia, anakuambia ficha, maana anajua wakati wowote atakuua kwa gari ama kwa vita ama mboromoko wa floods ama storm ama heat wave, utakufa na hutakuwa umeungama dhambi zako. Na kuomba uje hapa mbele. Na kama we ni mgeni na ungependa utayarishwe ujiunge na kanisa la Mungu, njoo hapa mbele, usiogope. Hakuna ugeni mahali ulipo, umekaribishwa na umekuja. Jioni ya leo sauti hii inasikika mpaka mbinguni, picha hii inaonekana mpaka mbingu ya tatu. Usiogope, njoo hapa mbele tuombe na wewe. Na wageni wote walioko hapa pia nanyi muje hapa, tunaomba. Usinipite Mwokozi. Mpokee huyu anayekuja. Unapozuru wengine, sinipi. Kama uko hapo, Roho wa Mungu anasema wawili wako hapa, njoo bila kusitasita. Nafasi ni yako wewe dada na wewe dada na yule ndugu, na wengine wawili wako hapa, nafasi ni yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, jitayarishe, njoo hapa tunapoimba fungu la mwisho. Wewe tu umfariji. Pastor Bina utatoa maombi na mchungaji wetu mtatoa maombi kwa walioko hapa. Wachungaji wote msimame hapa. Wanapotoa maombi tunaweka mikono yetu juu. Tunaweka mikono yetu juu. Baba wa mbinguni atawale na atamalaki kikao hiki, kitakaswe kwa jina la Yesu. Mapepo wote washindwe kwa jina la Yesu. Na ndipo kamba zote zikatike, chains zote ambazo zimefunga roho za watu, roho za watu ambazo zimefungwa wanashindwa kujitolea, Yesu azikemee kwa jina lake. Hawa ambao wamekuja, kuna furaha kubwa mbinguni, furaha kubwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa wakati huu watumishi wa Mungu wanapoomba, kwa wakati huu watumishi wa Mungu wanapoomba, nataka niwaambie mlango uko wa wema, mlango wazi mbinguni umefunguliwa na Yesu ameweka wazi. Wote ambao mnajua huo wimbo, fungu moja peke yake, ndipo watumishi wa Mungu waombe. Na kabla hatujaimba, kuna mgeni yoyote amebaki huko? Inua mkono. Kuna mgeni yoyote amebaki huko? Kama ulialikwa na uko huko, Mungu na Baba wa mbinguni apewe sifa. Sasa tuimbe mlango uko wazi, mlango wa wema. Wale ambao mnajua wimbo na choristers, tuimbe hilo fungu moja.
Mlango uko wa wema, mlango wa Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu
Uliachwa wazi kwangu,
kwa
Wa Mungu, tuwekeni mbele za Bwana.
Baba yetu Mungu mfalme, muumbaji wetu na mwokozi wetu, Mungu ambaye umeendelea kuvihuisha viumbe vyote, ndani yake tukiwepo sisi wanadamu ambao hatuna uwezo wowote wa kujilinda na kujiokoa. Tunajisalimisha mikononi mwako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Wewe ndiye ngao yetu, wewe ndiye nguzo yetu ya ulinzi katika maisha yetu. Tazama jioni ya leo umeonyesha jinsi ambavyo hata hatustahili. Umeonyesha jinsi ambavyo Bwana sisi pasipo wewe ni watu wa kuangamia tu. Kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, tunakuomba sisi sote utupokee katika mikono yako. Ututakase dhambi, utukaribishe katika ufalme wako. Bwana, utufanye kuwa washindi kwa uweza wako wa milele. Na kwa namna ya pekee, Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo kukiwa na mtu amekuja ni mgonjwa, kwa jina lake Yesu Kristo akapone. Kukiwa na mtu yeyote amekuja akiwa amekata tamaa, mshike kwa mkono wako na uweze kumpa matumaini, akuone wewe, apate nguvu za kusonga mbele katika imani. Lakini zaidi ya hayo, Mungu wa mbinguni, tunakuomba kukiwa na mtu yeyote amekuja akilia machozi kwa sababu ya ndoa yake kutokuwa na amani, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kesi iliyo inayomkabili, tena ni kesi ya kusingiziwa, Mungu wa mbinguni, wote hao na wengine wenye shida zingine zote wakawekwe huru. Lakini zaidi ya hayo, Mungu wetu, jioni ya leo tunashukuru kwa fursa ya wokovu. Mtu fulani anasukwa sukwa moyoni, anashindwa kutoka mbele. Baba wa mbinguni, mpe nguvu na ujasiri wa kujitokeza aweze kuokolewa. Lakini wapo ambao ni watoto wako, wamekuja kwako, wanataka wokovu na wanataka katika juma hili wawe miongoni mwa wale ambao watazaliwa katika ufalme wako. Wapokee Mungu wa mbinguni, wabariki, walinde, watunze, wabariki na wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Watie muhuri kwa njia ya Roho Mtakatifu, wawe imara katika kusimamia maamuzi waliyoyafanya. Alafu Yesu, hawa waandaliwe kuwa watumishi wako katika ulimwengu huu, wakiandaliwa kwa ajili ya umilele. Baba, asante. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, tunaomba usikie maombi yetu na kutubariki usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, mtakatifu, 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 mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu kwa sababu hatustahili, lakini kwa sababu umetustahilisha kwa damu yako, tumekuja katika kiti cha enzi kwa ujasiri, kwa sababu unatutetea katika kiti cha enzi. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu, unazungumza kwa ajili yetu, unatuwakilisha kwa maombi yetu. Tunashukuru kwa wema wako na upendo wako. Asante Baba kwa ajili ya ujumbe ambao umeletwa kwetu na mtumishi wako Pastor Njuguna. Ametuelekeza na kutuonyesha jinsi ambavyo tunaishi katika ulimwengu huu, lakini tuna dhambi zinazotuzinga. Wengine ambao tumeishi katika kanisa, tumebatizwa humu ndani, ni washiriki katika kanisa, lakini kuna mambo tunayafanya ambayo hayafai. Tumekuja mbele zako kuomba msamaha. Kama kuna mmoja miongoni mwetu, na wako wengi wamekuja kwa unyenyekevu wakiomba msamaha, sikia na jibu kulingana na mapenzi yako. Tuandae katika ujio wako. Tunaishi katika siku za mwisho.
Yale ambayo tunayaona katika ulimwengu huu ni viashiria kwamba hatuna muda mrefu katika ulimwengu huu, kwamba kuja kwako kukaribu na utakuja kama mwivi, na wale ambao hawako tayari wataachwa wakiwa na mshangao. Tunaomba sisi tupatikane tukiwa tumekungoja kwamba huyu ndiye tulimngojea. Lakini Baba, wamekuja mbele yako wana na binti zako hapa ambao wameamua kufumkana kutoka katika halaiki hii. Wamekuja, wamesogea mbele kwa unyenyekevu, wanahitaji faraja yako, wanahitaji mguso wako, wameelewa kile wanachokihitaji. Hata Pastor Njuguna, Pastor Ndola, mimi mwenyewe, Pastor Bina, wala Pastor Lideki na wachungaji wengine wenzetu hapa, hatujui shida zao, hatujui walicho nacho moyoni, lakini wewe ujuae kusoma, wewe ujuae kusoma mioyo ya wana na binti zako, soma Mungu, halafu wape tumaini wanaolitafuta. Asante kwa ajili ya hao waliokuja. Na sasa kwa sababu wamefanya maamuzi, wape mkono wa faraja. Lakini kuna wengine ambao wameogopa. Na unajua Mungu, shetani anatuogopesha, anatutisha kwa mambo mengi. Anatutisha tunapofanya maamuzi. Kwa sababu huyo shetani ambaye ni muovu, aliyejitoa kwa ajili ya kutisha watu wako, amekaa miongoni mwetu. Muondoe kwa jina la Yesu hapa ndani. Atembelee mbali kwa jina lako Yesu. Aelewe kwamba hapa ni kusanyiko takatifu la wana na binti zako. Ajue kwamba hamna mahali pa kuingilia. Funga milango yote ya roho zetu ili kusudi asiingie. Na wale waliokuja hapa mbele wapate faraja, kwa sababu kwa kujitoa kwao wamefunga milango ya shetani. Kama yuko hapa aliingia kwa mlango mmoja, atokee kwa milango saba. Asante Baba kwa sababu umesikia maombi haya. Sasa tubariki. Tuondoe hapa kwa amani yako, lakini turudishe hapa pia kwa amani yako. Tupatie pumziko nzuri la usiku. Asiwepo hata mmoja wetu atakayevamiwa njiani akienda nyumbani, atakayepata ajali akienda nyumbani, lakini kila mmoja wetu afike salama na wafurahi pamoja kama familia kwamba wamerudi salama nyumbani. Na hao waliojitoa wazungushie uzio wa moto kwamba shetani asipate nafasi ya kuingia. Ndivyo tunavyoomba sasa kwa unyenyekevu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wetu mkuu na kiongozi wetu mkuu, kwa jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliyetufia msalabani, mwokozi wetu na rafiki yetu, tumeomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen.